Wewe. Ah.
Ushtua roho sasa hizi.
Hebu kaa, kaa, kaa. Kaa basi. Hawa nini asubuhi asubuhi wote ukatoka kitandani kuja leo huko nje? Unajua umeenda shamba basi. Hmm?
Tumbo la numa.
Tumbo. Tumbo hili limeanza lini mwenzangu?
Kwamba tumbo la numa.
Limeanza lini? Sio vidonda lakini.
Hizo vidonda vya tumbo.
No. Mimi nilijua tu. Kuna baadhi ya watu kipindi kama hichi wataumwa.
Kwamba tumbo la numa anza mambo mengine.
Hata tumbo la kuuma limeanza, tumbo hilo lianze mwezi huu jamani. Mbona siku zote tu vidonda hatuvioni.
Haya nimekuwa sukari sishakwambia tumbo la numa. Ah.
Wewe utakufunga. Sio kama ni wewe utakufunga. Kisa mwezi wa Ramadhani waja ndio jifanya sijui nina vidonda vya tumbo.
Kana wagonjwa waruhusiwa kufunga.
Wagonjwa. Wagonjwa mwezi wa Ramadhani hawaruhusiwi kufunga ila utalipa.
Sasa
Sasa lakini ndugu yangu, Mtume asema hivi, watu wafunge watapata afya. Watafunga watapata nini?
mimi naumwa.
Watapata afya. Sasa wewe kama unataka kufunga hiyo afya utapata wapi? Eh?
Nimekwambia tumbo la numa.
Sasa ndio maana yake vidonda wasema hivyo. Funga utapata afya babu, funga utapata afya. Hata usipofunga hiyo afya utapata wapi? Eh? Utapata wapi hiyo afya?
Mimi ni wenu mgeni,
Acha uvivu. Mwezi wa Ramadhani unakuja huu. Ndio mwezi wa kufanya toba vizuri. Wewe utakupata kisingizio cha kuumwa na vidonda ili usifunge.
Mimi vidonda vya tumbo vinasumbua, nishakwambia tumbo la numa.
Sasa vidonda hivyo ndio vianze mwezi huu bwana, tokea miezi 7 imepita, mwezi huu wa 8 wa Ramadhani Kiislamu unakuja ndio jifaa umwa na tumbo. Sasa mimi nakwambia hivi. Si una vidonda vya tumbo hivi? Kama hutofunga hapa nyumbani utaama.
Nimekwambia mimi sio nishakwambia mimi tumbo la numa.
Uondoke. Haiwezekani.
Ah.
Ndio nishakwambia kama utafunga nyumbani utaondoka. Imekuwa kila karibia mwezi wa Ramadhani mtu wa mwana vidonda vya tumbo, mwenzangu wa vipi? Unataka kula tu, sasa hapo utaama.
Ramadhani ndugu yenu, nimekuja toka mbali, mmetoka kwa Mola wenu muweza Mola Jalali. Ramadhani.